On my side.
Hivi wewe Kevin, yaani mpaka unaamua kuishi na yule mwanamke, ulikuwa unaangalia vigezo gani labda?
Yaani Rozi ananisaliti, anadiriki kupeleka mwanaume nyumbani kwangu.
Hivi wewe ni mjinga eh? Unaongelea upuuzi gani hapa? Ina maana bado unampenda?
Mi simpendi na simpendi kabisa, lakini kinachoniuma mama ni kwa nini apeleke mwanaume nyumbani kwangu?
Sikiliza wewe mpumbavu. Tena unisikilize kwa makini. Yaani siku nikisikia una hata ukaribu na yule malaya, utanitambua.
Yaani mimi niwe na ukaribu na yule muuaji? Labda sio mimi.
Hayo ndo maneno yako kila siku. Una lolote wewe? Na ole wako nisikie.
Wanasemaga mapenzi matamu jamani, ukipendwa yanageuka machungu na juta kwa nini ulipenda. Yani sitaki shobona mapenzi jamani, nimesalenda omoyo.
Eze, turudie basi. Mimi mwili wangu bado wa moto.
Hata mimi natamani mke wangu kurudia, lakini unaifahamu hali yangu Maria. Nashindwa. Hapo mimi ndo mwisho, siwezi kuendelea tena. Utanichosha tu.
Lakini hii hali itaendelea hivi mpaka lini? Hivi unajua mimi nachoka.
Maria, mimi ni mwanaume. Hata mimi yali inaniumiza sana. Sio kwamba napenda, ni mipango tu ya Mungu. Kuna siku kila kitu kitakaa sawa. Tutakuwa tunaenda 8, 10. Itakuwa ni hali ya kawaida, lakini kwa sasa hivi mke wangu jaribu kunivumilia.
Huko ni kumsingizia Mungu sasa. Mipango ya Mungu juhudi huna. Hangaika basi hata mitishamba babangu. Tamkalia Mungu mpaka leo.
Mke wangu, hivi ni dawa gani ambayo unaizungumzia wewe Maria? Ni mti gani ambao mimi sijatafuna? Lakini kila siku afadhali ya jana, na unaona hali yangu. Wewe utakuwa tu na mambo yako mengine.
Yaani mimi kutaka haki yangu ya ndoa natafuta sababu? Kweli?
Mke wangu Maria. Oh. Mke wangu, mimi nimeshajiandaa. Kwa hiyo nadhani acha mimi niende kazini.
Hivi mume wangu lini utaacha uongo?
Uongo wa nini tena?
Hivi mume wangu lini utaacha uongo? Tulikubaliana nini jana na leo unafanya nini?
Labda mimi naanza kuzeeka sasa. Mbona sikumbuki chochote? Nilikuahidi nini mke wangu?
Wewe jana tulikubaliana kwamba asubuhi tutaendelea pale tulipoishia. Sasa hivi umevaa nguo unaenda kazini.
Oh. Ni kweli nilisahau mke wangu, lakini sasa hivi nimekumbuka. Ila tayari nimeshavaa nguo kwa ajili ya kwenda kazini. Huoni kama nikivua nitachelewa? Acha mimi niende. Jioni nikirudi tutaendelea. Sawa kipenzi changu?
Wewe nenda tuko kazini, maana hicho ndio kipaumbele chako. Niache mimi ambaye sina akili.
Yaani shida yako mke wangu Maria, hakuna siku ambayo tumeamka vizuri tukamaliza kwa usalama tukashinda kwa amani. Hiyo siku haija kutokea. Sasa kwa maneno au makali ambayo unanipa mke wangu, huko napenda nitaenda kupata riziki kweli mimi?
Naomba uondoke.
Kwani mimi naweza kutoa nuksi au kutoa baraka? Eh bwana, hebu nenda, acha kunichanganya mimi sasa hivi. Hebu mbona nichukuliaje mimi huyu? Kazi, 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 kazi. Ah!
Nilipokuona mwanzo moyo katulia.
Ujue Epi, kuna zawadi nimekununulia. Ni nzuri sana. Na imani ukiiona we mwenyewe utafurahi.
Yaani Matias wewe uishiwi mambo haya. Zawadi gani na iko wapi?
Hebu punguza papara. Epi, punguza papara. Wewe cha kufanya, fumba macho.
Mambo ya kufumba macho tena?
Kwa hiyo hiyo zawadi yangu unaitaka au hauitaki? Maana nashindwa kukuelewa kabisa.
Zawadi naitaka, ila masharti ya hiyo zawadi. Haya, nimefumba macho.
Usije ukafumbua macho.
Sawa. Jamani, hiyo zawadi unaitolea wapi Matias jamani? Eh? Nimechoka bwana, nifumbue macho Matias.
Abel, hivi unajua nimegombana na mpenzi wangu kwa sababu yako? Basi mimi nilikuwa naomba tu siku ya leo uondoke kwangu, alafu tutakuwa tunaendelea kuwasiliana.
Je, kama nikiwa bado nahitaji kuwa na wewe hapa? Alafu kitu kingine Rozi, mimi nimeshaanza kukupenda mwenzako.
Sasa Abel, kuhusiana na masuala ya kupendana hapa yanatoka wapi? Wewe uliniambia unataka tu kufanya mapenzi na mimi, ushafanya.
Unamaanisha kwamba nikitoka hapa mimi nawe ndo basi? Rozi, mbona nguo zangu nimezingatia vizuri tu.
Mimi naona ikiwezekana iwe hivyo, maana nimemkosea sana mpenzi wangu.
Mara moja. Niambie dalali.
Mzee. Ya, kiukweli zile fomu zimepotea katika mazingira ya kutatanisha na mdogo wangu anasumbua sana kuhusiana na masuala ya kazi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kujua utaratibu wa kuzipata nyingine. Hata kwa kulipia mara mbili yake nadhani nitafanya hivyo. Haiwezekani tena. Hata kama nitaamua kulipia mara mbili mzee. Oh, sawa, okay, asante sana Father, asante. Sasa mtu yani shit. Yani fomu zinapoteaje ndani yani?
Sorry Barbara. Karibu.
Asante. Naona leo umechafuka sana.
Ya, akili yangu haiko sawa. Kuna fomu fulani nilikuja nazo pale nyumbani kwangu kwa ajili ya mdogo wangu kutafutia kazi. Sasa zimepotea tu katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo yani napagawa sana yani, napagawa sana. Na napiga simu sehemu husika naambia tena haiwezekani kuzipata tena. Kwa hiyo siwezi kuwa sawa.
Unajua bosi Eze, mimi na Vivi walivyo tulisoma wote.
Sasa Barbara, wewe kusoma na vivyo ulivyo mimi kinahusiana nini na hicho ambacho nimekwambia hapa?
Namaanisha hivi. Vivi huwa anakuja nyumbani kwangu. Na hizo nyaraka unazoongelea mimi nazifahamu. Mbona kama umeshtuka?
Hebu nisikilize Barbara. Naomba tuende kwenye pointi moja kwa moja. Unazifahamu kivipi?
Iko hivi. Vivi alikuja nyumbani kwangu. Akanipatia bahasha na akaniambia kama kuna ndugu yangu anatafuta kazi nimpe. Mimi nikachukua.
Okay, kwa hiyo hizi fomu ziko chini yako, si ndio?
Bosi.
Inakuwaje?
Da, safi bwana. Sasa kuna mtu amefika milioni 7 kwenye hichi kiwanja chako hapa. Tunaweza tukafanya biashara bosi, maana hela iko kwenye mfuko wa shati ndugu yangu.
Unakumbuka mara mwisho nilikwambia kilifika mpaka milioni 7.5 na sikuuza.
Da, nakumbuka bosi, lakini tungekiuza tu ndugu yangu, maana sisi wengine pia tunategemea hapo hapo tupate chochote kitu kaka.
Sikia nikwambie, hiko kiwanja mwisho milioni 9. Utachukua 500,000 yako dalali, vinginevyo acha maswali mengi. Hiko kiwanja hakiuzwi.
Kaka, unajua simu iko loudspeaker, alafu jamaa hapa nasikia amesema atatoa milioni 8.
Sawa. Hiko nilikuwa nataka kukisikia. Nitakurudia, sawa?
Da, uhakika bosi wangu bwana. Tajiri.
I'm sorry baby. Watu wengine bwana, siko nao kwa wasumbufu. Okay, mimi naomba niende basi.
Hivi unajua nimekumisi.
Samahani bosi. Nina kakangu ameweza chuo kwa muda mrefu na ametafuta kazi sana. Kwa nilipozipata ikawa ni kama bahati. Kwa nimempatia na ameshapata kazi.
Barbara, toka ofisini kwangu.
Bosi samahani kama nimekukwaza. Lakini kilichonileta bado sijakizungumza.
Barbara, get out in my office. Barbara, get out in my office. Toka! Kwani ni lazima kuzungumza na mimi? Eti bosi kama wewe unajua akili yangu imepagawa vipi kuhusiana na hizo fomu? Shabash, pumbavu wewe.
Dokta, vipi? Mbona umechelewa sana? Mtoto alikubali kukusikiliza ama?
Matias. Yaani kati ya siku nilizokuwa na bahati, leo nimeamka na bahati bwana. Yaani kama chupa limeamka na chai. Saa ngapi mtoto afumbue macho nimpe zawadi, afu zawadi yenyewe sasa ndo mpatia ni vitu vyake. Oa, mtoto kaja kunikumbatia.
Hapo penzi lenu litadumu. Ila cha msingi fanya kitu kimoja. Fanya uombe naye show. Ukishapiga mara moja tu mali yako.
Matias, hasa nipige mara ngapi mshikaji wangu?
Yule marage ya Mbeya mimi nishachakaza. Nishapiga, umeona? Mtoto yupo anaoga ili aondoke.
Kwa hiyo makelele yote yale kumbe hamna kitu. Ila wanawake bwana.
Matias, tangu nimeanza kutongoza mademu, sijawahi kula demu kirahisi kama wewe rafiki yako mwanangu. Alafu kitandani hana maajabu yoyote kabisa.
Basi inatosha. Sasa fanya maelekezo na mimi nipate posho hapo kidogo na mimi nikaenjoy.
Ah. Okay, haina shida. Chukua hiyo mzee wangu.
Basi sawa, nashukuru, siku njema. Epi. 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 Ina maana kwamba jamaa akapiga show mpaka umeishiwa nguvu.
Bora ubaki mwenyewe. Mimi nimebaki mwenyewe. Bora uishi mwenyewe. Mimi naishi mwenyewe. Ah, ah, yeah. Ah, hani, kipimo cha upendo sicho kiutajisumbua. Wale wapenda ngebe fitina utanyunyizia. Hani, punguza moto cheche utafanya utakolea. Yeah. Penzi weka tuweke machozi ataivilia nani. Yote sidhani kama moyo